Kwa hiyo tunatoa sarahatan kwamba mwezi jana haukuonekana, na pia tunataka kueleza kwamba taratibu za ikhtilafu al-matali, kukhtalifiana machimbuko ya mwezi, haya ni mambo ya kielimu, na sisi tunaangalia kwamba tunakwenda na namna gani. Kila watu wana machimbuko yao, tizama vitabu vya hadithi, kila watu wana machimbuko yao, lakini tusende huko. Mimi nataka kueleza tu kwamba jambo kubwa hapa ni moja tu. Mtu kama atakuwa amefunga kwa machimbuko ya mwezi wa nchi yoyote, iwe Saudia, iwe Nigeria, iwe Hong Kong, China, iwe wapi, sisi hatumzuilii na afunge kutokana na huo mwezi aliouona yeye huko, kwa habari ya huko, iwe ni Saudia, iwe ni mahala popote, yeye afunge. Hatuna ugomvi naye wala hatuna matatizo naye na wala hatuwezi kumzuia. Sisi tunamwambia aendelee kufunga kufuatana na hizo tarehe za huko, na ikifika wakati wa kufungua afungue kufuatana na tarehe za huko anakoziona yeye ambazo anaziamini. Tunachokizungumza kitu kimoja, mamlaka ya kutangaza mwezi, ili serikali ijue kwamba mwezi umetangazwa na watu wanafunga, na likizo na mipango ya kiserikali inakwendaje. Haya ni mambo yako toka zamani. Hata sisi tumeingia katika nafasi hizi tumeyakuta, tunaendeleza tu, sio kwamba ni jambo ambalo tunalifanya sasa hivi. Mamlaka ni ya nani? Ndio swali tu. Mamlaka ni ya nani? Siku zote tunaeleza kwamba mamlaka ni ya Mufti wa Tanzania, na kama hayupo yuko kadhi, na kama hayupo basi kuna mtu ambaye atapewa mamlaka kwamba katangaze. Wako wajumbe wa baraza la ulama, kina Sheikh Jongo hawa, kina Sheikh Isa hawa, kina nani, kina Sheikh Chizenga wako hapa, kina Sheikh Ali Ngeruko. Kama sipo watatangaza wao, tena ni baada ya wao kuwasiliana na mimi kwamba sasa tangazeni. Haya ni mambo ya kawaida ya kielimu na mambo ya kihukumu, lakini tatizo la kwamba mtu hakufunga, afunge atakavyo, hata kama angefunga jana, sisi hatuna shughuli naye, afunge tu. Afunge, hatuna matatizo naye wala hatushughuliki naye. Sisi tunachozungumza ni kitu kimoja, mamlaka ya kutangaza kwani ni ya nani? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama na ambaye uko karibu sana na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, tunataka kueleza mamlaka ya kutangaza mwezi tunatangaza sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Na ndani ya BAKWATA sio kila mtu, sio shekhe wa mkoa, sio shekhe wa wilaya, sio imamu, ni mufti au atakayepewa nafasi na mufti kwamba wewe tangaza. Ndio tunafanya siku zote. Sasa kubabaika babaika kwamba mwezi ukoje ukoje, watu utaweza wapi? Mwenye kutaka kufunga mwache afunge, anataka kufungua afungue. Sisi tunachosema ni nani ana mamlaka ya kutangaza? Ni sisi BAKWATA ndio tutangaza, mufti ndio anatangaza, au anaweza katangaza kadhi kama sipo, au mjumbe wa baraza la ulama kwa idhini kutoka kwa mufti. Kwa namna ya namna gani umepatikana mwezi? Labda Zanzibar wameona mwezi na ile kamati yetu ya kushirikiana watatueleza, jamani, mwezi umeonekana. Na kama wao hakuona, tumeona sisi huku bara kutokana na habari ya mahala popote, tutasema kuambia wao kwamba huku umeonekana mwezi, na Kenya tutawafahamisha mwezi umeonekana, kisha utatangazwa mwezi, tutafunga sisi, watafunga Zanzibar, watafunga Kenya. Na kama ni wa kufungua, tutafungua sisi, watafungua Kenya, watafungua wenzetu wa Zanzibar. Alafu hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Zanzibar akitokea mtu kutangaza mwezi asiyekuwa mufti, anakamatwa, anatiwa ndani mara moja. Ndio Zanzibar ilivyo. Ndio maana utakuta hakuna ghasia hapo. Huku sisi watu wajisemea tu kwa mamlaka tu, duyuku, vijogoo vimekuwa vingi. Hata saa 6 ya usiku vinawika tu kokoliko. Na kuomba mheshimiwa, lazima mdhibiti sehemu hii kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza ni BAKWATA. Ndio atakaotangaza mwezi utakaofuatwa na watu wengi. Ndio namna yake. Lakini sisi BAKWATA hatujamzuilia mtu. Mtu siku moja ilitokea, nikwambie mheshimiwa, ilitokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Ahmed bin Juma kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, ambaye jamani, kesho tunafungua mwezi umeonekana, inasemekana huko kwenye bahari huko na wavuvi fulani. Kwa hiyo haya mwezi Ulioletwa umeletwa namna hiyo, tunafungua kesho na jioni tutakuwa na baraza la Idi pale Starlight. Basi ikawa habari imeenea. Kesho yake tumejitutika sisi wote tukaenda zetu pale, hali ya kuwa ni Idi, kwa sababu imetangazwa na nani? Na Mufti. Imetangazwa na Mufti. Tumekwenda kwenye Idi, yani baraza la Idi. Idi tumeswali, afu tumekwenda kwenye baraza la Idi. Mufti ndio anayesema kwa niaba ya Waislamu. Afu baadaye anamkaribisha mgeni rasmi, na kipindi kile alikuwa ni rais siku ile, ilikuwa ni Mzee Mkapa. Basi lakini akawa anatuambia Mufti, jamani fanyeni mambo ile haraka haraka, maana nataka kwenda kufuturu. Vipi? Mimi sikufungua kwa sababu hakuonekana mwezi. Siwezi kuambiwa mwezi nitangaze, mimi mwezi mpaka niseme mimi nithibitishe, sikuthibitisha. Kwa hiyo hakuna mwezi, alafu nawatangazia Waislamu walipe siku moja kwa sababu wamekula mchana. Nawakumbusha katika wale waliokumbuka. Naona Mzee Kinana utakuwa unakumbuka kipindi kile. Kwa hiyo sasa tunaomba mheshimiwa, muda wa kuwa leo uko hapa, hii system ya kwamba wale kutangaza ni BAKWATA iendelee tu, kwa sababu ni jambo la zamani. Sio sisi, sio Sheikh Bakari Zuberi, toka Sheikh Ahmed bin Juma, toka Sheikh Isa Shaban Simba mpaka nimeingia mimi. Tunatangaza tu sisi, ama kuwafanya watu wote tufungue mahali pamoja, jambo haliwezekani. Maana hata Saudia kuna watu hawafuati ule mwezi wa pale. Sisi ndio tunakwenda Saudia, tunakwenda Saudia kila siku. Hata sasa hivi nina mwaliko kwenda Saudia. Ni mambo ya kila siku. Yaani wewe na mimi huwezi kuwa unaijua Saudia kuliko mimi. Mimi na mahusiano na wale wakubwa. Wewe ukienda utaishia msikitini, utapanda ndege, utarudi. Imeeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo naomba na dunia nzima mheshimiwa, hakuna watu wanatangaza mwezi au na vigari na maspika na maredio na ma TV yao wanatangaza mwezi, hakuna. Mwezi ni mmoja tu anayetangaza mwezi, isipokuwa wenye kutaka kufunga na kufungua, ruhusa. Mtu afunge afungue ni yeye mwenyewe, hajazuiliwa wala BAKWATA maskini ya Mungu haijamuingilia mtu huko. Sisi tunachozungumza ni yale mamlaka yatakayotoa nafasi mpaka hata serikali ijue kwamba ni nani wa kumshika, ni sisi. Na serikali alhamdulillah tunakusifuni na tunaombea Mungu, hamjawahi kukhalifu hata siku moja. Nyinyi mnafuata tunavyotangaza sisi. Kwa hiyo system iendelee. Nigeria hakuna miezi ya namna hiyo, anatangaza mtu mmoja tu. Yule shekhe wa Nigeria anakutana naye kila mwaka, hata na safari fulani nakwenda atakutana naye kwa nchi zote, Senegal, wapi, Masri, wapi, Morocco, Yemen, Oman. Kama Oman wamesema mwezi hauwezekani kuonekana jana, wao walisema moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna kufunga leo. Sehemu zote anatangaza ni mtu mmoja, lakini sio kwamba ndani yake kuna na watu wengine nao pia. Sasa mtasikiliza nani? Lazima msikilize mtu mmoja, lazima msikilize mtu mmoja. Hamwezi kumsikiliza huyu, msikilize huyu, utakanganyikiwa. Na ndio maana na msingi mkubwa wa kuanzishwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lenyewe halijaweka matatizo kwamba kusisajiliwe taasisi nyingine kwa ajili ya kuendesha mambo ya dini. Imetoa ruhusa zisajiliwe ili zile taasisi zisaidie katika masuala ya dini, lakini sio katika mamlaka, sio katika mamlaka. Mzangu Madabida nadhani unasikia, sio katika mamlaka. Sasa nimemuona mheshimiwa hapa, naona nifikishe salamu zangu juu ya masuala haya yanayohusiana na mamlaka ya kutangaza ama kufunga. Hatumzuilii. Hata kama leo kuna mtu amefunga, jana kuna mtu amefunga, juzi kuna mtu amefunga, wengine watafunga kesho. BAKWATA hatuna maneno. Sisi tunangojea tukiona mwezi, sumu liruyate wa aftiru liruyate alhaditha. Fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ni mambo sio kwamba sisi ni wajinga tukusoma tujui. Sisi tumesoma, tuna vitabu unaweza ukajaza na nzima huko sisi. Kila siku tunasoma. Tunajua mambo hayo. Na mashehe zetu tushawapa kazi za kusema kina Mama Didi hawa, kina nani, kuelezea juu ya masuala ya mwezi. Sisi tunazungumzia mamlaka, sio huko kufunga na kufungua kwa mtu. Sisi tunazungumzia mamlaka. Ni nani kwani Tanzania anayezungumzia kuhusu mwezi? Mbona kabla ya kuzungumza mambo ya mwezi kuna mtu mwingine anaspika kule anatangaza, serikali inamwangalia tu, wala haina jambo naye. Yenyewe ndio inaingia wasiwasi. Huyu anatangaza mwezi umeandama nini? Umeandama nyinyi, serikali imempa mamlaka yule. Nyinyi mnasikiliza BAKWATA, kwa nini hamkamati mtu yule mkamtia ndani? Au mkaenda mkamuuliza, je, umepata wapi? Je, umemwona mufti? Je, umepeleka taarifa kwa BAKWATA? Mimi ya kwangu ilikuwa ni hayo. Nataka niaguse mheshimiwa ya bebe hayo, mpelekee mheshimiwa rais. Na akitaka anione mimi niko tayari.
Nitafika, nitamueleza uzuri, nitamfafanulia na watu watakuwa wameelewa tunavyokwenda. Lakini uelewe pia hii ni system iliyokuwa kutoka zamani mpaka leo. Sio kwamba Sheikh Abubakar Zuberi ameianzisha, sijaanzisha mimi, ni jambo nimelikuta. Na pointi nyingine kabla sijakaa mheshimiwa, tuchukulie kwamba sisi tumeuona mwezi, tumetangaza mwezi kwamba umeandama, lakini Zanzibar ikasema haujaandama. Nchi moja hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku tunafunga, kule hawafungi. Hiyo jambo linawezekana jamani? Yaani kule wawe na idi yao, sisi na idi yetu, wana mwezi wao wa Ramadhani, sisi na mwezi wetu wa Ramadhani, inawezekana? Si kila jambo tunakwenda. Juzi tulikuwa na vikao vya Islamic Knowledge. Tumeanzisha taasisi nyingine inaitwa TISTA juu ya kusimamia Islamic Knowledge. Tumewaita watu wa Zanzibar, mufti wa Zanzibar kaja na jopo lake lote la ulama, na hapa mimi na jopo langu lote la ulama na wataalamu wakina mzee Hamza Njozi wale, kina nani wako wote wataalamu wasomi kutoka chuo cha Mumu wapi, tukazungumzia mambo hayo, tukakubaliana, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli mpaka sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana Zanzibar na sisi, lakini hatuwezi kuwa tuwe huku kuna fujo kule hakuna fujo. Yaani kule mufti wa kule akizungumza ndio basi, huku mufti akizungumza kuna na wengine wanazungumza. Ya laha min ajab, ya lallahi lilmuslimin. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi niliona mahala hapo nipagusie kwa ajili ya kuiweka nchi yetu iendelee kuwa na amani zaidi. Wenye kutaka kufunga jamani, wafunge watakavyo. Wanaotaka kufungua wafungue watakavyo. Tunachokizungumza sisi ni mamlaka ya kutangaza mwezi wa mwandamo wa Ramadhani na mwezi wa mwandamo kwa ajili ya Al-Eid. Haya ni mamlaka yaliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA toka huko. Na ndio maana yule chief kadhi wa Kenya alitangaza juzi kwamba jamani, mwezi tukiuona mahali popote mwenye mamlaka ni mimi hapa Kenya, nitatangaza mimi. Na nikitangaza mimi ndio habari ya kufunga Kenya ndio hiyo. Sasa na mimi ndio nasema jamani, mamlaka ya kutangaza ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti. Kuandama kwa mwezi kwa ajili ya kufunga, kuandama kwa mwezi kwa ajili ya kufungua. Na hatuendi khilafu hata na jamaa wa Zanzibar, hapana. Wote tutakuwa, wewe ukisikia tumetangaza sisi hapo, uje na Zanzibar hivyo hivyo na Kenya hivyo hivyo, ndio makubaliano yetu. Na sasa hivi Komoro wamekuja kutuomba hapa ofisi ya Mufti kwamba nao wanataka kujiunga huko. Sasa tunaangalia masafa yao na sisi kielimu yanakubaliana. Kwa hiyo tuko katika hali ya namna hiyo. Inshallah, baada ya kuzungumza hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mambo yetu yaende vizuri, atutengeneze, tufunge mwezi wa Ramadhani vizuri, tuupokee mwezi wa Ramadhani vizuri, tutazame mwandamo wa mwezi na tutoe taarifa katika mamlaka yanayohusika. Na tunaye katibu wa mwezi hapa Sheikh Muhammad Khamis ambaye kila siku anatoa tarehe, na hizo tarehe anazotoa ni baada ya kuungana na watu wa Zanzibar na Kenya, ndio tunakwenda sambamba katika mambo yetu. Na kule Kenya wana chombo cha kuangalia ile wamenunua, lakini watu wa kwanza kununua ni Zanzibar, ndio wana hicho chombo, wamepata msaada kutoka Omani. Idi moja huko nyuma nimewahi kusema mimi, jamani matajiri, kama yuko mtu anaweza kutununulia na sisi huku bara, atununulie hicho chombo kisaidiane na chombo alichonacho Zanzibar na alichonacho watu wa Kenya, alafu tusaidiane katika kuangalia kwa macho na usaidizi wa chombo, kisha tunatoa taarifa ya kuandama kwa mwezi au kutoandama. Toka siku ile sijamuona tajiri yote kuja hapo, sijamuona hata mmoja, sijamuona hata tajiri mmoja. Kwa hiyo tunatoa wito jamani, kama yuko mtu ana uwezo wa kutunulia atunulie. Na wataalamu waliokwenda kusoma hiyo elimu tushawapeleka, walikwenda kusoma Kenya, tunao hapa BAKWATA, tuliwapeleka kipindi kile walikwenda kusoma Kenya, ingawa sisi hatuna hiyo mashine, lakini tunao vijana wamekwenda kusoma, wanajua hiyo habari. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wanaweza kusikia wito huu waendelee kutafuta chombo watuletee, ili twende na sambamba, kwa sababu sisi tunafunga kwa kuona mwezi na tunafungua kwa kuona mwezi na kwa usaidizi wa chombo kama ilivyo sasa hivi tunategemea kile cha Zanzibar na kile cha Kenya, na huku tunaendelea kutazama kwa macho yetu mawili. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe macho makali ya kuona mwezi tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani kwa furaha. Mtume anasema mwenye kufurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani huyo ni mtu wa peponi. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.